Yaani jamaa amelala, kuamka tu hivi usiku wa manane anapata chura wamekaa pamoja naye kwa kitanda. Ninaombea huyo mchawi anayekuroga leo apatane na machura kwa kitanda chake, na waende wakiwa na picha lako, waende wakiwa na picha lako, wakikupiga waone hiyo picha. Nasema huyo jamaa aone hiyo picha, aseme huyo ndiye ananiweza, aseme huyo ndiye anana, naseme huyo ndiye ananiweza. Sema rakataya, haleluya.
Inaendelea kusema
Yes.
bado ya kuwa
Hujatambua kwamba bado ya kuwa
Misri imekwisha kuharibika.
Misri imekwisha kuharibika.
Mm-hmm.
Yaani kuna mapepo anatumanga kwa usiku wa manane, lakini yakija yagonge mwamba, yakirudi huko yataenda yamwambie, jamani, hata madhabahu yetu sasa ni kusambaratika, maana huku umetutuma kuna waka moto, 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 kuna waka moto.
Aha.
Sema amen. Shida yako unalalanga hata kuliko maskini, huwezi amuka usiku wa manane ikakakakakaka kikikikakakakia kakukukakakaka ikalikatakata, ninayavunja madhabahu na wasamo. Yani huwezi amuka usiku ukainua maombi ya kwamba tapepo likitokea linapata moto na waka, linababaika, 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 linarudi kwenye limetoka, likifika huko linapeleka habari zingine, inasema huko jamani, hata singetoroka ningeuawa. Ninasema waliokuwa wanataka kumaliza wamalize sasa, wamalize, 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 wamalize. Amen.
Amen.
Saa hii ungekuwa mbali, lakini kila wakati unapoenda kutokea wanafunika, wanasema wengine wenu hata mnaishi maisha ya kuonyeshwa baraka zenu, mnaziona na hamfikii. Haya, haya. Yaani mpaka unafunikwa jicho moja unaona na lingine, mpaka unaanza kusema kai aki, mimi najionanga nikiwa mtu mkubwa, kwa sababu kuna venye unaona na jicho moja ili lingine alione. Haki, mimi najionanga haki, nipatieni tu time tu, nipatieni tu. Tutakupatia time mpaka lini? Jua ya kwamba hii sandi imeondoka, hautaiona tena. And every moment unapopiga hatua katika siku mpya, hiyo ni kusonga, unakaribia grave. Ninasema unakaribia grave, na kama sio grave, unakaribia miaka yako ya 100. Kuna vitu huwezi ukafurahia ukiwa miaka 40, ukiwa miaka 70, ukiwa miaka 80. Huwezi peleka dada hajaolewa mpaka miaka 40, umpeleke town, umpeleke pale Uhuru Park, umwambie inue mguu, atasema hiyo ni utoto. Si Mungu akubariki katika hii miaka mapema, ufanye utoto kabla hujafika pale, utakuwa unafanya vitu vya kubwa. Ninasema kama ni kubarikiwa, ubarikiwe saa hii sasa. Haya, ya, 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 ya. Haya ya Jehova, ninaachilia watu wako sasa waliokamatwa. Ulinituma kwenye kitabu cha Isaya ya kwamba nienende niwaweke huru, wakuwe huru sasa, wakuwe huru sasa. Anyone who is under my voice, in the name of Jesus Christ, I release your freedom. I release your freedom. That freedom is a divine freedom. Kama ni visa yake imekamatwa iachiliwe. Kama ni nyumba yake imekamatwa iachiliwe. Kama ni watoto wamekamatwa iachiliwe. Kama ni business yake imekamatwa iachiliwe. Kama ni mume wake amekamatwa iachiliwe. Nasema achiliwe. Sema yes. Amen. Exodus 15 verse 18.
Natangaza wingu kubwa sana lifunguke juu yako. Ona wenye wamenyamaza, asante kwa kunyamaza, asante kwa kunyamaza, asante tu, asante kwa kunyamaza, asante kwa kunyamaza. Maybe si nyinyi, maybe si nyinyi nimetumwa kwenu, sijui kama ni nyinyi, lakini kama kuna mtu nimetumwa juu yake hapa, ninasema wingu lako lifunguke. Wingu lako pokea kwa jina la Yesu, lifunguke.
Yes. Exodus chapter number 15 from verse number 18.
Yes, sir.
Bwana atatawala milele na milele.
Bwana atatawala milele na milele.
Maana farasi ya Farao, farasi ya Farao na magari yake na wapanda farasi wake waliingia ndani ya bahari,
Kwa maana nini? Farasi ya Farao na magari yake na wapanda farasi wake waliingia ndani ya nini?
Ya bahari,
Ndani ya nini? Ndani ya nini?
bahari, bahari.
Ndani ya nini? Inua mikono kusema my father, my father. Yoyote anayenifuatia aingie ndani ya bahari, aingie ndani ya bahari, aingie ndani ya bahari. Sema fire.
Aha.
Walijifanya watu wa maana sana, wakajifanya watu wako na jeshi, wanaogopiga aise, wanazani wako na nguvu kukuliko, kwa maana wamejihami, wamejihami na silaha. Hear me, child of God, can I preach the way I feel it?
Aha.
Can I preach it?
Preacher.
Can I go deeper?
God.
Walijihami wako na silaha, wakajihami wako na sword, wakajihami wako na power, wakajihami wako na usemi, wakaangalia misuli, wakaangalia.
Aha.
Ninashukuru Mungu kwa sababu ya Daudi. Daudi anamwambia Goliati, umenikujia kwa nini?
Kwa mikuki, kwa mikuki na mishale na mishale.
Umenikujia kwa nini apostle? Na nini ingine? Na mishale, lakini nimekuja.
Aha. Aha.
Tunawaendea wangapi wako tayari?
Aha.
Tunawaendea, tunawaendea.
Aha. Aha.
Fanya hivi, tunawaendea, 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 tunawaendea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Bwana wa majeshi.
Sema fire.
Fire.
Sikia, nashukuru Mungu, juzi Mungu alinisaidia nikaenda Ukambani Kitui, nikapatana na apostle mmoja rafiki yangu, akaniambia hao watu walikuwa wanawazungua, wanawatisha, tungewaendea.
Kemenja.
Peace. Baba akaishi miaka mingi. Ina watu walikuwa wanawasumbua tunge, na akafanya hivyo. Hakuna style zingine jamani, utaenda utakuwa unaona yule unamwambia eh. Sema tunashuka huko.
Tunashuka huko.
Wakati wamewaachia,
Aha.
jamaa akawafuata na magari, kaa chini. Jamaa akawafuata na magari, akawafuata na mikuki, akawafuatisha majeshi, akawafuatisha vitu, akawafuatisha power, akawafuatisha vitisho, akawafuatisha maneno makali. Lakini majamaa, kwa sababu safari ilikuwa imeanza na Bwana, hakuna mwanadamu angesimamisha kila ambacho Bwana ameanzisha. You can stop me as a human, but you can never stop me when still I'm carrying Jesus. Hey, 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 hey. You can stop my plans, but you can never stop the plans of God. You can stop my Father, but you cannot stop the Heavenly Father. You can stop me, my brother, but you can never stop the plans of God. I say the plans of God. The Bible says from the book of Isaiah 55 verse 11, analifuatia neno lake kusudi litimize lengo lile alilolituma kutekeleza. Iwepo juu yako kuna neno.